Okay, mambo vipi, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yangu naitwa Talent. Kama ilivyokuwa ada, kama huja subscribe basi naomba subscribe. Then bonyeza alama ya kengele, itakusaidia wewe kabisa kupokea masomo haya mapema kabisa iwezekanavyo, kwa sababu ukishabonyeza kitufe kila ambapo nitakuwa na upload video mpya, basi wewe utakuwa kwanza kabisa kuipata. Okay, na kama ilivyokuwa kawaida, tunaendelea na ile session ya kuendelea kuelekezana namna ya kutengeneza beats. And today tutakwenda kuelekezana namna ya kutengeneza beat ya trap. Baada ya kuelekezana namna ya kupiga beat ya sebene, rumba, rumba trap, chakacha, afro pop, zuku. So now tupo katika trap, na baada ya hapa nitaenda kuelekeza pia hata nyimbo za kupiga za African Magharibi zile na nini. So kuna ndugu yangu alikuwa ame request kutoka Ujerumani, so after hii nitaenda kuelekeza namna ya kupiga zile beat huko za Espanyola, something like that. Okay, so hope kabisa mko poa ndugu zangu, asante sana kwa wale ambao wananifuatilia. Mungu awabariki, na pia tuko pamoja sana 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 katika kuendelea kupenda vitu vizuri. Na pia ambaye pia ni mpya katika channel hii, karibu sana, karibu sana. Kwa sababu hapa tunapeana vitu vizuri, hapa tunapeana zile tips na mambo muhimu muhimu kabisa ya kuweza sisi kutusaidia katika harakati zetu za production ili kuweza kufikia yale malengo na kuja kuwa maproducer wakubwa. Okay, so Mungu azidi kutubless na Mungu azidi kutupa uhai na nguvu ili tuweze kufikia yale malengo ambayo siku zote tumekuwa tukidream. Okay? So actual tutakwenda kupiga beat ya trap. So kwanza kitu cha kuzingatia, trap inapigwa katika tempo kama unavyoona hapo, kuanzia 140 kwenda juu, 140, 150, 60, unaweza ukapiga, itategemeana na msanii wako yuko high kiasi gani. Okay? Na uzuri wa beat za trap, ziko na samples zake tayari, yani hazina haja sana ya kuanza kuchanganyikiwa kwa sababu tayari zinakuwa zipo. Okay, beat zake za trap na ni sample zake za trap. Kwa hiyo ni kiasi tu cha kuchagua. Okay, sasa tutakwenda kuangalia hapa, nitakwenda kuangalia hapa sample zangu za trap. Pia kama utakuwa hauna sample za trap, unaweza ukanicheki tu kupitia namba 0719 36 87 45, then tukajua cha kufanya. Okay, ya tukapeana hivi vitu kwa sababu vipo tu, siwezi nikasema tamnyima mtu haya, hizi ni vitu ambavyo vipo. So kama utahitaji unaweza ukanicheki nikakupatia hizi sample. Yeah, kwa hiyo tutakwenda kuangalia sample za trap. Okay. Ziko hapa maeneo hapa. Yeah, ziko maeneo hapa, let's say. Yes, na hapa pia. So trap zinakuwa zina ubabe kidogo ndani yake, nini ile nitakukunja nitakupiga. Ndio muziki ya trap. So tutakwenda kutafuta pia, jitahidi kutafuta sample ambazo ziko na quality. Hicho ndio, hiyo ndio rules namba 1. Kama utafuti, kama unaweka masample ambayo yana ma distortion, usitegemee kuja kupata sound nzuri ever. Okay, kitu kama hiki. Huwa niangalie tempo sasa ambayo itakuwa ina vibe. Always mimi napenda kutumia tempo ambazo zina vibe. I don't know why, lakini this is me. Okay, so afu uzuri wa hizi pia unaweza ukatumia vinanda vya FL. Walai nikueleze kwamba unapotaka kutengeneza trap bana, mara nyingi sana vinanda vya FL vinakuwa vinanoga. Umeona bana, kuliko ambavyo ukitumia vinanda vya hizi za plugin za ndani. Ni nzuri, lakini sometimes kutumia, I mean, plugin za FL pia zina Zinasaidia sana kupata sound tofauti. Melody zake zinakuwa hivi tu, zinakuwa hazina mbwembwe nyingi, hazina mbwembwe nyingi sana, kwa sababu ni yani zinakuwa kama rhythm tu, na pia zinakuwa zinajirudia rudia. Mchawi katika trap inakuwa ni bass na kiki, all the percussion jinsi ambavyo inakuwa na sound. Yeah, so maybe kama nataka ziwe nzito zaidi naweza nikazi copy nikaona kwa chini za sound vipi. So I don't like it, tuache hii. So kitakachofuata sasa hapa nitaanza kuweka zile, I mean nitaweka hearts. Okay. Yeah. Itaanguka moja moja. Okay, nitaweka ile sample yangu ya kuiba. Hey. Yeah. Yes. Yeah. You know, somebody know. Okay. So maybe tunaweza tukaenda tunaendelea kuangalia ni kitu gani ambacho kinaweza kikafaa. So ni vizuri drums zako zikashiba vizuri. I like it. Yeah. Yeah, yani lazima iwe na ubabe, pia lazima iwe na utamu at the same time. Yes, I like this. Yeah. Yani kadiri kama unaweka sample then unapata sample tamu zaidi ya ile ya mwanzo, toa weka hiyo ambayo ni tamu zaidi. Yani usiogope kwa sababu anayejaribu tofauti na yule ambaye amekaa kabisa. So you have to try if you want to get the good sound. Lazima ujaribu sana kwa sababu samples zinatofautiana. Kuna sample kali, kuna sample za kawaida, lakini kuna sample mbaya. So sometimes unaweza kupata sample nzuri lakini sio kali. Kwa kama unapata kali una replace, so unaongeza afu unaanza kutafuta tena mahali pa kuiweka. Utakuja kutengeneza muziki mbaya kwa sababu utakuwa umechanganya kati ya nguo safi na chafu. Sasa unaweza ukavaa chafu mzee na safi ukaiacha. Oh yeah. Yeah. So mi wanapenda kiki bounce sababu always kiki ndo, I mean, ndo groove. So kiki bounce vizuri and you get the point, unajua. So wakati unatengeneza muziki lazima ufeel it. Vipi kama msanii akiwa ana perform, vipi kama msanii akiwa ana perform club, vipi kama ngoma yangu production yangu ikiwa inapiga club, watu naweza nikawateka vipi? So watu wanawateka na kiki na bass the way yani ile ndio inashika watu. Watu haishiki na vinanda mzee. Vinanda always kwenye muziki mkubwa. Avyo mtu hata asisikie, mtu anasikiaga maneno na kiki na bass tu. Yeah. Oh yeah. Yeah. Uh-huh. Yeah, okay, so let's see another samples. Pia unaweza ukatumia kiki zaidi ya moja katika huu mziki. Basi lazima sio zote ziwe juu, lazima moja iwe chini. So okay, let's see another kick. Mimi napendaga kiki zishibe. Yeah.
Yeah. So maybe hapo inaweza kawa inatosha kwa mimi. So hakikisha kwamba I mean kiki yako inakuwa iko na bounce. Yeah. Kama kiki bado hujapata nzuri, tafuta ndugu yangu. Kiki ndio kila kitu. I see this. So usitafute kiki ambayo ina bass kwa sababu humu tutaenda kupiga bass. Yeah. Let's say Rick Ross. Yes, check mwe sample za Rick Ross. Yeah. Hii tutakwenda kutumia kama bass. Yeah, teka moja tu. Okay, sasa hapa kinachofuata tutapiga I mean labda nadhani wengi tunazifahamu brass, pum, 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 zitakuwa zinapita tu moja kwa moja. Ngoja kama zipo. Okay, so you say yeah. Yeah. So hasa hapa mchawi inakuwa ni 90808. So ya zile ndio base za pum pum pum. So hizi ndio base zake ambazo zinakuwa zinatumika mzee wangu. So ukipiga hizi hapo sasa kidogo ndo utaanza kunielewa. We. We. Oh, bigidi bi. Bigidi bi. Bigidi bi. Bigidi bi na. Bebe so ya nini. Bebe just gonna nini. I just gonna baby son nini. Baba just gonna back it down nini. Bigidi ba ba. Bigidi hey, bigidi ga ga. Bigidi hey, some just. Okay, so hivyo ndio jinsi ambavyo inaenda. Sometime maybe unaweza kuongezea, yani mradi tu biti lako lipendeze. Hii hei haisikiki, tuipe nguvu kidogo. Boom, boom. Yes. Hii hapa ni frame ambayo msanii anaweza akaimbia, ukaipanga, akaimba mwanzo mpaka mwisho, then ukaja ukafanya sasa vitu ambavyo unavitaka wewe humu ndani, unaelewa?
Kwa sababu hapo ndo unaweza ukatengeneza hii tabia pam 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 pam. So maybe labda tukaongeza nini humu? But sipendi kupiga kwenye kinanda kwa sababu sitaki sana niwachanganye, kwa sababu naamini almost wengi sana tunachora hizi beat. Kwa ndio maana nataka tuelekezane kwa mtindo huu wa kuchora ili kusudi twende sawa. Yeah. Kwa sababu tuanze kupiga kinanda hapa, tunaweza tukafanya watu waanze kuona mambo ni magumu wakati vitu sio vigumu hivi. Afu pia kama kuna chochote ambacho unaona maybe mimi natumia unaona kitakufaa, basi unaweza ukanipigia tu tukajua nini cha kufanya. Hebu tujaribu hii. So nitatupa nini? Ya, nitakopi ile ya bass, nitakuja kupaste huku kwenye hii brass langu. We. We. Ah, hello, kuna kitu nimepata hapa. Hebu ngoja kwanza tufanye kitu. Ngoja kwanza tufanye kitu fulani hivi. Yes. Hichi ninachokifanya pia unaweza ukatumia na wewe, okay? Bene bene bene. Okay, sasa tusikie hapa. We. Msanii katoa hela nyingi sana hapo. We. Chibirigu. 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 Bigirigu. So you feel it what I'm saying, my brother. This is where we create the trap beat. Yeah. Oh yeah. Uh-huh. Yeah. Oh. You see it? This is very simple. This is very simple, maniga. So na save hii project, then kama utaitaka hii project unaweza kunicheki ukachangia kidogo, then nikakutumia hii project ukawa unaiangalia jinsi ambavyo maybe napita, maybe nilivyopanga hizo hizi sample zangu na vitu kama hivyo hapo. So inaweza ikakusaidia na wewe pia. Kwa hiyo na save hii project, kama utaitaka utanipigia, nitakutumia WhatsApp ili kusudi uwe unaangalia nini mtiririko mzima jinsi ambavyo nitakavyokuwa nimepanga. Yes.
Au kama unaweza kuwa unaangalia na jinsi ambavyo nilivyokuwa nimepiga mimi humu. So nakwenda kufanya review ya kitu gani ambacho kimefanyika humu ndani, alafu then uweze kunielewa sasa kwa uzuri zaidi nini ambacho tulifanya humu ndani. So nakwenda kufanya review, so please kama hukunielewa hapo mwanzo nisikilize vizuri. Tulianza kwanza na tempo. So actually kwanza tempo ya trap inaanzia 140 kwenda juu. Unaweza ukapiga mpaka 160 huko, 170 inategemeana na vibe ya msanii. Pia inaweza kashuka pia chini ya 140 kwenda chini, inategemea na trap zingine waga ni za taratibu taratibu, kwa inategemeana na vibe ya msanii jinsi ambavyo itakavyokuwa. So kitu cha kuzingatia ni tempo. Na kitu cha pili cha kuzingatia ni samples. Na sample, uzuri samples za trap sio kama samples za Afro pop, Bongo Flava. Hizi zipo tayari, yani ni trap ni trap, zinajitegemea zishei, okay? So namna ambavyo ya kupiga samples za trap ni kama hip hop. So kitu ambacho nilikuwa nimeanza hapa kupiga ilikuwa ni hii, okay? So ni simple, tunaweza kwa right click kwa hapa 4 steps, au ukafuta ukapanga hapa, ni moja moja tu, moja moja. Then baada ya hapo nikaja nikaweka snare. Very simple. Baada ya hapo ngoja nikaweka kiki. Kunga ku. Baada ya hapo nikaja nikaweka kiki ya pili, lakini nikaitumia kama sub kiki tu. Then nikaja nikaweka hiyo hats hii inaitwa open hats, okay. Then nikaja nikaweka hii nikaitumia kama kingoma, yani kama ngoma yangu sasa, kama drums. Then nikaja nikamalizia na hii. So baada ya kupiga drums, kitu cha kwanza nilichokuja kukipiga ni hichi. Dun, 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 dun. So huu ndo mziki wetu. Hichi ndio ambacho kitatembea kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mziki wetu. So lazima whatever the case, unaweza ukapiga mwenyewe jinsi unavyotaka, lakini trap huwa ina kitu ambacho kinakwenda kinajirudia. Kwen, kwen, kwen. So haba ngoja hichi nikibadilishe. Let's say tukiweka katika Nexus. Tukiweke katika Nexus. Okay. Tutatumia bells. Tutatumia hii. Lazima uwe na kitu ambacho umekipiga then kinakuwa kina round from the start up to the final, ambacho ni hichi. So baada hapo nikaja nikapiga hii, nikaenda tu pom pom pom, inafuata tu kodi pom pom. Hapa tuseme tuweke mbili hapa tuone. Naweza kuweka mbili na kupata ule ubabe, kwa sababu nimesema hii ni beat ambayo sometimes you need to get strong, yani you need to make the thing sound stronger. Then nikaja nikapiga bass. Du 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 du, hivyo tu du du du. So baada ya hapo nikaja kupiga kitu kingine cha mwisho hichi. Mtushushe chini tuone kitakavyo sound. Yeah, I like this one. Okay, so ukifungulia mziki wangu wote utakachokisikia ndio hiki. Turudishe juu. Tunazima. Begging the bed diga. Begging the front na. Begging the guest na. Baby the was it. I'm the guy konga. I'm the guy ni fonda. I'm the guy gonna. They're gonna get the gonna. Yeah. So sometimes umeona unakuwa yani beat inakuwa rahisi tu, msanii akiimba unawasha, Huyu akaimba hapa, unawasha. You see? Kwa hiyo vitu inakuwa ni rahisi tu. Baada hapo unakuja kutiatia tu mafilter manini, manjonjo mengi, hivyo then beat inakuwa imeisha. Mimi nafikiri utakuwa umenielewa ndugu yangu mpaka hapa ambako nimefikia. So kama kuna sehemu nitakuwa nimekuacha, please naomba uache kwenye comment ni wapi ambako labda maybe pamekuchanganya, then tunaweza tukaelekezana zaidi. Pia kama unahitaji hii data naweza nikakutumia, ukanichangia kidogo hela ya bando, tukatumiana, ukaendelea kujifunza pia. Au vile vile unaweza kunicheki kupitia namba 0719 36 87 45, 0719368745, unaweza kunipigia ukanipata. Pia nafundisha course online. Pia niko na programs za kutosha, so if you need the programs, unahitaji FL, unahitaji webs, unahitaji programs za vinanda kama hizi, unahitaji tips, au kama unahitaji kupikwa kweli kweli uive, pia niko natoa course online popote ulipo, tunaweza tukaelekezana, uwe Kenya, Marekani, Ujerumani, Canada, whatever, naweza tukafundishana course online. Pia kama upo Dar unaweza ukanitembelea pia, maana pia mimi pia au tunaweza ukalipia ile huduma ya kukufuata mimi nikaa nakufuata na kuelekezea nyumbani kwako vyovyote vile. So mimi nipo kwa ajili ya kusaidia ndugu zangu ili kusudi sote kwa pamoja tuweze kutimiza na kufikia yale malengo yetu. So hope mtakuwa mmeelewa katika hiki kidogo ambacho nitakuwa nimekielekeza leo, na kama kuna popote umekwama ni cheki. Pia kama unataka hizi sample za trap peke yake unaweza kunicheki. So tukutane tena katika video nyingine inayofuata, ambayo hiyo nitakwenda kuelekeza namna ya kutengeneza muziki maybe sijui inaitwaje, lakini sijui ni Afrika Magharibi huko, something like that. So tutakwenda kuelekezana hivyo. Mimi naitwa Talent, na kama hujanipata kwa sasa hivi niko na chingo mpya inaitwa Voice of Sound. So kwa hiyo yote ni sawa ndugu zangu. So na wewe pia kama unataka kutengenezewa jingo unaweza ukanicheki na kutengenezea jingo kali sana ambayo itakusaidia kuweka wewe katika production zako, maana jingo ndio kitu ambacho kinamtambulisha producer. Okay, mimi sina la ziada, tukutane tena siku nyingine na wakati kama huu katika masomo yanayofuata. Ciao.